Utamu wa mua.
Nyama wanakula Simba, sisi wanatupaka mchuzi wa nyama mdomoni.
Sisi waamuzi sisi hatulipwi.
Sina mke, niliacha mke kwa ajili ya Simba.
Utamu wa mua ni fundo.
Ukipita Uswahilini watakwambia usiwe mbishi kwa kitu ambacho huna uhakika nacho, kwa kitu ambacho hujakifuatilia kwa undani. Lakini ukija kwa watu ambao ni wasomi wanakwambia no research no right to speak. Hujafanya utafiti huna haki ya kubishabisha. Ndiyo, jina langu mimi naitwa Lugano Israel. Nataka nikwambie kuhusiana na utafiti ambao umefanywa na Africa Transfer Market. Hawa ni watu ambao wamejikita hasa katika utafiti wa kimichezo, makazi yao yakiwa nchini Ujerumani. Na hawa sasa wameenda kutafiti kuhusiana na vilabu vitano ambavyo vimekuwa na interaction kubwa kwenye Instagram hasa kwa mwezi wa 8. Sasa klabu ya Yanga ndiyo imekuwa ya kwanza kuwa klabu ambayo imefanya vizuri ikiwa na interaction ya watu milioni 10 na laki moja, huku Simba ikiwa na watu milioni 9. National Al Ahly wao wakiwa na milioni 8.5, huku Raja Casablanca nao wakiwa na milioni 8.1, lakini huku Wydad Casablanca wakipata milioni 3.3 kwenye interaction ya social media kwa maana ya Instagram ya mwezi wa 8. Sasa wananchi ni wale wanaotakiwa kupigiwa makofi ambao wameongoza kwenye vilabu vyenye ushawishi na nguvu kwa Afrika kufanya vizuri kwa maana kuwa na interaction kubwa ya mashabiki ambao wameingia kwenye peji za klabu hiyo. Kwa nini tusiwapigie makofi Yanga? Na kama utataka kubisha utafiti huu, basi ulete utafiti wako.
Utamu wa mua ni fundo.